Yesu asifiwe askofu.
Amina.
Mimi naitwa Anaseli Stanley natokea Wapo Radio. Kwanza nikupongeze kwa kampeni hii ambayo unaiendesha. Naamini itakuwa na matokeo mengine makubwa zaidi. Lakini na swali moja askofu. Kwa nini lazima watu waje hapa BCIC Mbezi Beach ili kupokea Roho Mtakatifu na sio Roho mwenyewe Mtakatifu asiwatafute kule ambako waliko?
Kwanza Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, na iko nadharia kwamba yuko kila mahali na kwamba ni kweli Roho yuko kila mahali, lakini si watu wa kila mahali wamejazwa huyo Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alitoa ahadi kwamba atamtuma Roho Mtakatifu afanye makao ndani ya wanafunzi wake, na hao wanafunzi wakisha kumpokea Roho Mtakatifu akaa ndani yao, akawapa sasa mandate ya wao sasa kuwaombea watu wengine watakaoamini Injili ya Kristo watakayohubiri wao, na hao watu wampokee huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumpokea Roho Mtakatifu kuna itifaki yake. Sio kwamba kwa sababu kila mahali yuko Roho Mtakatifu basi kila mtu alipo atajawa na huyo Roho Mtakatifu. Inabidi akutane na watumishi waliojawa na Roho Mtakatifu na wakateuliwa kwa huduma hiyo ya kuombea wengine wampokee huyo Roho Mtakatifu. Ndio maana tunawaalika watu kuja BCIC, kwamba BCIC watumishi wa hapa, mimi na wenzangu, tumekuwa commissioned na huyo Yesu Kristo kuwaombea watu wengine wampokee Yesu Kristo waokoke, alafu akifanya kazi ya kumwamini Yesu tuwaombee wajazwe Roho Mtakatifu. Tunatangaza kwamba huduma inafanyikia hapa, kwa sababu ingelikuwa Roho Mtakatifu anawajaa huko aliko angeshawajaa. Kwa anayemzuia ni nani asiwajae?
Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Agustino Kiondo, nawakilisha gazeti la Msema Kweli. Niungane na wenzangu kukupongeza kwa kampeni hii ya Roho Mtakatifu tangu semina ya karama za Roho Mtakatifu na sasa tunda la Roho Mtakatifu. Swali langu nalielekeza juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni zaidi ya miaka 2000 sasa tangu Roho Mtakatifu ameshuka duniani, lakini wanaompokea ni wachache, na kama haitoshi, maovu yamekuwa kikithiri, wanaokolewa ni wachache, na hata mabadiliko ya kitabia pia. Jambo hili likoje, Baba Askofu?
Bwana Yesu alikwisha kusema katika mafundisho yake na kumbukumbu zipo katika neno lake mpaka sasa kwamba Mungu ametuumba akatupa nafsi ambayo ina utashi, maana yake uhuru wa kuchagua. Na Yesu akasema kwamba Mungu ameweka njia mbili ili hiyo hiari iweze kufanya kazi yake. Kuna njia moja inaitwa njia pana na kuna njia ya pili inaitwa nyembamba. Na Yesu akasema njia pana tafsiri yake ni njia inayoelekea upotevuni, na njia nyembamba ni njia inayoelekea uzimani. Sasa hizi njia mbili, Yesu akasema wengi wanachagua njia pana inayokwenda upotevuni na wachache wanachagua njia nyembamba inayokwenda uzimani. Na Yesu alisema maneno pengine akasema kwamba nuru imekuja duniani na watu wakachagua giza badala ya nuru. Kwa hiyo swala la watu kuwa wachache, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu amekuwa kutoka miaka 2000 iliyopita, si tatizo la Roho Mtakatifu, ni tatizo la uchaguzi wa binadamu binafsi. Hata hivyo, pamoja na ukiangalia kwamba kweli katika jamii wanaookolewa ni wachache na wanaompokea Roho Mtakatifu ni wachache na wanaopotea ni wengi, ukiangalia kiulimwengu takwimu zilizofanyika na wataalamu ambao wanaaminika juu ya ongezeko la watu katika imani, katika dini. Tukiacha madhehebu mengine na dini nyingine, tukija kwenye Ukristo peke yake, inakadiriwa kuna Wakristo wa madhehebu yote bilioni 2.
Na katika bilioni 2 Ukatoliki una asilimia 50 ya wote hao. Sasa movement inayoongoza katika kuongezeka idadi baada ya Ukatoliki ni watu wanaoamini katika ujazo wa Roho Mtakatifu ambao tunaufundisha na kuhubiri mahali hapa. Wanachukua asilimia 25 wakiwa ni zaidi ya watu milioni 500, na idadi hiyo inaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba wanaochagua wokovu ni wachache, lakini unabii wa siku za mwisho umesema kwamba kwa kadri tunavyokaribia mwisho wa kunyakuliwa kwa kanisa, wenye kuchagua njia nyembamba ya kuingia uzimani wataongezeka kwa wingi na kwa haraka, na ndicho kinachoendelea hivi sasa. Na ndio maana sisi hapa BCIC tunapiga hiyo kampeni tukijua kwamba wakati wowote kabla ya unyakuo, wengi hasa wa Tanzania wao wamechagua njia ya kwenda uzimani na wao wamejazwa Roho Mtakatifu. Lakini lazima kama alivyosema Paulo katika Warumi kwamba watu ambao hawana taarifa inabidi wapewe taarifa. Kwa wengine ni kwamba wako tayari lakini hawajafikiwa na hizi taarifa. Ndio maana tunafanya juhudi kila inavyowezekana tuwahusishe ninyi wanahabari, mtupelekee taarifa kwa walengwa, wajue kuna tukio la kujazwa Roho Mtakatifu na tayari kwa ajili ya kunyakuliwa kwa kanisa wakati wowote.